Okay, na ukiachana na Amini, tumepata nafasi pia ya kuzungumza na Meja Kunta. Of course kuna mambo mengi sana ambayo amekuwa yakiendelea hapa katikati. Maneno ni mengi sana mitandaoni tumeona. And today tuna majibu kuhusiana na yale maswali ambayo ulikuwa nayo. Kwanza tuje kwenye upande wa muziki wako. Moja kati ya collaborations kubwa ambazo umezifanya mwaka huu of course ni ile ya Wanga ambayo umemshirikisha Lavalava. Bonge moja la ngoma. It went worldwide mpaka kina Swizz Beatz, kina Alicia Keys wanaisikiliza hiyo ngoma. Lakini katika ile ku outshine, anayeonekana kwamba anapata credits zote ni Lavalava na sio wewe. You know? Lakini pia tukirudi few weeks back kule Chamwino Dodoma, wasanii walivyoenda pale kutumbuiza katika mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, alionekana Lavalava mwenyewe akitumbuiza ile ngoma yenu ya Wanga ambayo of course mmeigeuza na kuimbia Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na kumwagia sifa nyingi sana Mheshimiwa Rais. So Lavalava alionekana yeye yuko peke yake pale akitumbuiza, na wengi wakawa na hoji, kwani Meja Kunta yuko wapi? Kwa sababu hii ngoma ni yote wawili. Sasa sisi tunataka tu tufahamu kupitia hii ngoma ya Wanga ambayo it's one of the biggest collaboration umeshawahi kufanya, imekufaidisha nini wewe? Because watu wanaona kama anayefaidika sana ni Lava.
Wajue mwanzo kulikuwa kuna issue sana ya WCB, na pia issue ya WCB ipo kati yangu mimi na WCB. Ko wajue hilo kwanza. Cha pili ni mimi na Lavalava tuliamua kuongeza nguvu kujaribu kusupport kile ambacho tumeamua kufanya. Wimbo wetu wa Wanga ulikuwa mkubwa, tukajaribu kuorganize na bosi CEO wa WCB Diamond akasema kwamba lazima muimbe, unajua. Tukaimba, baada ya kuimba ngoma ikaiti ikawa mzuri na wenyewe waliipenda, ikiwa Mheshimiwa Rais pamoja na wakurugenzi wengine waliipitisha na wakaipenda, na nyimbo ikawa chaguo kati ya nyimbo chaguo. Katika kuperform changamoto, mimi nilibidi niwepo Dodoma, lakini nilikuwa tayari nishasaini kazi za watu. Kwa ikawa ni changamoto kidogo kwamba nashindwa kuacha kazi za watu, natamani support lakini nashindwa kutokana na muda ambao uliokuwepo. Kwa hiyo ilibidi nimalize kazi za watu, ikiwa msanii mwenzangu ambaye nimefanya naye ana uwezo wa kusupport, yuko free, aliamua kuniwakilisha na ndio maana akaimba ule wimbo, na aliimba kuanzia verse yangu mpaka verse yake, ikiwa kwamba mimi sipo, lakini end of the day nitakuwepo.
Kitu gani ambacho umefaidika kupitia ule wimbo?
Nimefaidika vingi vingi, namshukuru Mungu vingi, yani siwezi kusema nini na nini, lakini vingi vingi.
Kikubwa ni kipi?
Cha kwanza mimi leo najisikia vibaya kusema hivi, lakini itabidi tu niseme kitu ambacho kimenifaidisha. Cha kwanza, sasa hivi natembelea BM kama ya Jux, kama ya Jux, kutokana na ule wimbo
BMW X ngapi? X5, X6
kila kitu. Siwezi kuambia X gani, nishakwambia hivyo, kama ya Jux.
kama ya Jux.
Umeona? Kutokana na ule wimbo umenifaidisha hivyo, nimepata pesa ya kujisogeza, nimepata hivi, nimepata vitu vingi, namshukuru Mungu imenisogeza. Nimepata vitu vingi kupitia ule wimbo.
Msanii wa kwanza anaimba singeli kumiliki BMW.
Kumiliki BM. Amene. Wa kwanza. Wa kwanza. Wa kwanza. Yaani kimaanisha wa kwanza anamaanisha wa kwanza. Ni msanii wa kwanza ambaye anamiliki BMW.
Haya basi, tukiachana kwenye upande wa muziki sasa, turudi sasa kwenye mambo ya mjini ambayo yanaendelea hapa na pale. Bwana, kuna story kuhusiana na mahusiano yako wewe na Wolper, Jacqueline Wolper. Huyu ni msanii wa Bongo Movie pamoja na mfanyabiashara of course maarufu nchini. Na kuna story kwamba you guys mlikuwa na mahusiano, mlikuwa ni wapenzi. And on top of that, Wolper alikuwa anakuhudumia, alikuwa anakupatia pesa. Sijui unaelewa, yani mambo yalikuwa fresh kwa sababu Wolper alikuwa hapo. Then later on ikaja kuonekana tena Wolper hayupo tena na wewe, mara yupo na Chidi Design, akavalishwa pete. Sasa watu tukawa tuelewi, tumechanganyikiwa, tumebaki solemba. Sasa stories zilizopo ni kwamba bwana Meja Kunta, wewe kumbe ulimtelekeza mama mtoto wako ukaenda kwa Wolper. Na baada ya kubwagwa na Wolper umerudi kwa magoti kwa mama mtoto wako. Haya maneno yana ukweli wowote or what's your story?
Hapana, mimi sikuwahi kumtelekeza mama mtu wangu, lakini ni tofauti ambazo zilikuwepo before. Tangia kipindi mjamzito tulipishana, mwisho wa siku kila mtu akawa anaangalia mambo yake, lakini mimi sijawahipo hata siku moja kuweka mahusiano yangu bayana, kuweka sijui mimi nini, hapana. Ila isipokuwa tunamfahamu sana mzazi mwenzangu, hatukuwahi kupishana.
Yani kiugomvi, hapana. Ila tulipishana tu kimaisha na vitu vingine, na unajua wanawake wakiwa wajawazito tunakuwa na changamoto nyingi. Nilijitahidi kuvumilia, lakini tukashindwana. Mwisho wa siku tukawa tunalea mtoto, tunalea ujauzito mpaka tukalea mtoto, mpaka leo tunalea. Kwa anibani mimi kuwa na mahusiano na mimi simbanie kuwa na mahusiano, ingawa tumezaa na tunalea. Kwa tunalea mtoto mpaka sasa, mpaka sasa hivi ninavyozungumza tunalea mtoto. Kwa issue za Jackie, issue za nini za nini,
Umejifunza nini baada ya kwenda kwa Jacqueline Wolper na kubwagwa?
kwamba mapenzi hayana faida.
Mapenzi.
Hayana faida.
Kwa hiyo hutashawishika tena kwenda kwa masupperstar? Kwa master.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe napambana na niko kwenye maisha ya kibinadamu na ya kiume, lazima uwe na mwenza, unajua. Namshukuru Mungu nimempata mpenzi ambaye ni mzuri, yuko poa, pia ni star kama wao. Ko siwezi kumsema.
Nani? Ambalulu ni maana nimezipata pata hizo.
No. Ama ni rafiki yangu, tuko karibu. Na ndio maana niko hapa.
Hizi stories za kusema kwamba unapenda kulelewa na mahusiano yako na Jackie yalivunjika baada ya wewe kudai pesa kila wakati, kuna ukweli wote?
Hapana, kwanza sijawahi muomba pesa Jackie. Lakini Jackie alikuwa anafanya kila kitu kwa mapenzi. Na pia hata kipindi tunakuja leo huku watu wengi waliongea vingi kwamba Jackie sijui nini itakuwaje huko nini nini. Don't care. Najua mimi naangalia maisha yangu, naangalia mambo yangu, pia Jackie anaangalia maisha yake, anaangalia mambo yake, lakini hatuna tofauti mimi na Jackie, tuko poa, tunaongea, tunasalimiana, tunafanya yani mahusiano ilikuwa ni sehemu ya kupita. Tumekuwa kwenye mahusiano, Hussein amekuwa na mahusiano mengine na mimi nimekuwa na mahusiano mengine, ni vitu vya kupita.
And I could say it's a wrap for today. Thank you so much for watching. Nipende kukushukuru wewe uliochukua muda wako kutazama Refresh kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nisikuache hivi hivi na kuacha na habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom. Unajua hichi kipindi bwana, imekuwa ni kipindi fulani kidogo kigumu, masuala ya corona na nini. Unakosa hata muda wa kuonana na marafiki zako, unakosa muda wa kuonana na ndugu zako, marafiki zako ambao wapo nje ya nchi. Sasa njia pekee ambayo tupo nayo of course ni kwa njia ya simu, ma video call, ma FaceTime, ma Skype, yote unaweza kufanya kupitia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom, kwa sababu of course utahitaji internet ya kufanya hivyo, na internet pekee ni internet yenye kasi ya 4G kutoka mtandao super pekee Tanzania. All you gotta do ni kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na internet yenye kasi ya 4G. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. Uko tayari? But at the same time, simu pekee ya kijanja ambayo inaendana sambamba kabisa na mtandao super pekee ni simu ya Camon 15. Ukiwa na mtandao wa Vodacom, at the same time una Camon 15, mambo yote ni now. Chukua Camon 15 yako sasa hivi kwa sababu ni simu pekee ambayo inakuwezesha kutumia simu vyovyote unavyojisikia. Usizime data, usifanye chochote kwa sababu una uhakika na charge, una uhakika na battery yake. Ina uwezo wa kukaa na charge hadi siku 2 bila kuzima data. Nani ambaye hahitaji simu ya hivyo? Nani? Now grab your Camon 15 now and thank me later, kwa sababu ndo solution la power bank. Thank you so much for watching. Mega shout out to the man behind the camera, Baba Nahia Awabi, bila kusahau main refresh producers CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.